Kwa sababu nyama mbichi ni haramu. Mwenyezi Mungu hakutaka hivyo tule nyama mbichi, kwa sababu ndani yake mna madhara. Na leo ndo baadhi ya vikioksi sijui vikioksi hivi, baadhi ya vibanda banda hivi vya nyama choma nini, hawajui kuziweka vizuri zile nyama, wanatulisha nyama iliyokuwa mbichi. Tunawaeleza hivi, vijana wana haraka haraka, akashusha suruali anachoma mishikaki, suruali iko makalioni, hajui taratibu hata nyama madhara yake. Alafu nawaambia ipo mishikaki, mtu huyu kuswali haswali, atajua kutengeza mishikaki. Mtu anaweza kusema hata kwa kuswali basi hiyo mishikaki itengenezwe na mtu anoswali. Ehe, mtu anoswali bwana atengeze kila kitu. Ilikuwa mtu kama haswali leseni asipewe, leseni ya gari asipewe kama mtu haswali. Na leo watizame makonda alivyokuwa kuswali hawataki, tizama na madereva alivyokuwa kuswali hawataki, na watizame walivyokuwa hawana adabu na jeuri zao wanazowatolea abiria. Wanajeuri kweli kweli. Kuna siku hapo safari moja tulimuona mwanamama amevuliwa nguo na konda, baada ya kwamba konda amedai 300 zake 300, bwana akatoa akamlipia na mkewe alikuweko nyuma. Hiyo ndo hatari ya mke kumweka wewe ukakaa mbele, mke unaweka nyuma, alafu anakuja kubanana na sharobaro ndani ya daladala, na wewe umeridhika, mke wangu yuko nyuma huko. Mwambie bwana, kama hatuna siti ya kukaa mie na mke wangu yuko pembeni, nenda. Ndio, nenda bwana. Kuna mchezo mchezo kucheza na mali. Kwanza wamekuwa ni wahuni baadhi yao. Basi akamng'ang'ania akamwambia, mama nipe hela yangu. Akasema sikishatoa, kuna mume wangu yuko mbele, hakukwambia watu wawili. Kijana kwa vile wale akili zao si nzuri, wengine wanavuta bangi baadhi yao, si wote, au wanaoswali wapo lakini wachache, na hizo swala zenyewe za mateketeke. Sawa. Sasa akamwambia bwana, mume wangu ameshatoa hela. Jamaa akasahau zamani, sijapata hela mimi sijui na nini nini. Pale pale mara akamwambia bwana, hela yangu utanipa. Akamwambia mimi nimekupa hela za watu wawili, nimekupa shilingi 600. Jamaa huku na huku bwana, mimi akamkamata hijabu mwanamke, akamkunja kunja, akatoa panga. Unajua kama wale watu akili hazipo, wakeshapewa yale magari, wanachojua kupata pesa tu. Na hata gari ikiwa mbovu, tunawaambia matajiri, mkiwapa watu kama wale itaendeshwa hivyo hivyo, hata maji haina. Wanachojua kujaza mafuta tu basi. Maana kuna madereva wanachojua kwamba ndani ya gari kuna hitaji mafuta tu basi, hakuna chengine. Sijui mambo ya oili sijui nini, utapima mwenyewe tajiri. Yeye akifika anajua ni kuondoka na gari, imeitikia mafuta yamo, safari. Sasa nisikilizie, ikiwa gari haijakaguliwa vyema au watakaoingia humo au abiria watakaopanda humo wana usalama, unakuta ni mtihani. Kwa hiyo hili tunapiga kelele sana, watu wa madaladala heshima zao, wameletewa uniform. Kwa nini? Mungu yule, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati mwingine, japo kama wale watu hawana fikra za kiimani, wakitaka kuna baadhi ya mambo yake yaondoke, hata kama mtu atakuwa kafiri atatoa mawazo ya Kiislamu, wewe mwenyewe utaona ajabu, ah, jamaa hili kafiri bo, mbona limesema hivi?